Utangulizi. Mradi wa ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa shule ya sekondari Maganzo ulianza rasmi mwezi Desemba mwaka 2020 ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge la kujenga vyumba vya madarasa ili kila mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza anapata nafasi ya kusoma kwenye eneo lake, yaani catchment area. Aidha, vyumba hivi ni sehemu ya vyumba 125 vya madarasa vilivyojengwa kwa nguvu katika shule 31 za sekondari za serikali zenye usajili na shule mpya 5 za kata zinazotarajiwa kusajiliwa ili ziweze kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2022. Lengo la mradi: kutanua wigo kwa wanafunzi wote wanaofaulu na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kupokelewa shuleni mara tu shule zinapofunguliwa, kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Gharama. Mradi wa ujenzi wa vyumba vitano kwa shule ya sekondari Maganzo. Mradi huu Maganzo utakapokamilika utagharimu jumla ya shilingi milioni 68,785,000. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 42,662,500 ni serikali kuu na shilingi milioni 2,662,500 ni halmashauri na shilingi milioni 23,460,000 ni wananchi. Wanufaika ni wanafunzi ni wanufaika wa mradi huu ni wanafunzi, walimu na wananchi wa wilaya ya Kishapu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge.